Sawa. Hili swala linaenda kung'aisha. Ngoja ukao. Labda samahani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Hapa ndipo panaitwa nani section? Panaitwa private.
Private.
Hapa napajua ni private.
Ndio.
Ile hapa jua hapa.
Karibu.
Hapa ndo inaitwaga nani? Nani? Reception.
Reception.
Hiyo. Sasa mimi nataka chumba.
Karibu vipo.
Kuna vyumba vya shilingi ngapi na shilingi ngapi?
Kuna 30 na 25,000. Sasa nikupatie kipi?
Palipo pazuri hivi. Lakini haina shida. Nataka chumba. Umesema 30?
Kwa 25.
Nipe cha 30.
Haya, sawa, karibu 30.
Nipe cha 30 kilichonyooka. Maji ya moto yapo?
Yapo.
TV inchi ngapi ipo?
Vyote vinapatikana.
Kila kitu kipo.
Ndio. Ndio.
Sasa umesema maji ya moto yapo, TV kubwa ipo, kitanda kimejaa.
Wi-Fi ipo.
Na wale
Na Wi-Fi.
Wifi unachanganya na kichanganyiko.
Yaani ukiwa na simu unapita pita mtandaoni unaangalia wi-Fi.
Wifi. Ni shilingi ngapi hiyo wifi?
Yaani vinapatikana kwenye hiyo hiyo 30 yako.
Oya, tunakusubiri kule kwa mkurugenzi, mbona umesimama hapa?
Weka chumba.
Sawa.
Eti wewe hujamwona yule mtoto alivyokuwa mkali?
Nimemwona, twende kwanza kule ukalipe bili alafu ndo utakuja kupata chumba.
Tafuta chumba, tafuta. Anza kutengeneza mazingira ya chumba.
Sawa, karibu.
Alafu sawa.
Twende.
Karibu.
Mkurugenzi, samahani, kuna shida imetokea hapa. Huyu kaka na huyu dada wamekuja, wamehudumiwa vinywaji lakini kulipa wanatusumbua. Huyu kaka anasema alipe peke yake na huyu peke yake, na kati wamekunywa wote.
Hebu subiri kwanza. Yaani maana yake kwamba hao wamekuja pamoja, wamekunywa pamoja, lakini
Mkurugenzi. Lakini kulipa kila mtu, huyu anasema huyu alipe bili peke yake na huyu alipe peke yake, na kati huyu ndo amekuja naye huyu dada.
kwa nini inakuwa hivyo? Kwani huyu ni nani yako?
Huyu ni mpenzi wangu, ameniambia vizuri, twende leo nikutoe auti. Tumefika, tumeagiza vinywaji, mwisho wa siku namshangaa, ananiambia bili tena nilipe mimi.
Yaani unasikia nani? Unasikia nani? Jamaa langu, usio bana? Iko hivi. Mimi nimefika pale nika si nilikuwa tume huyu
Sio hizi. Hizo mmekuja nazo zingine.
Bili yangu ni hapa mkurugenzi ni 70,000.
70,000. 70,000, eti 70,000 ukitoa 10,000 inabaki shilingi ngapi? Ukipiga hesabu hapo.
Sasa hatuwezi kutoa kwa sababu hiyo bili ni ya pamoja. Kwa sababu wewe huyu umekuja naye ni mpenzi wako. Sawa? Na sababu, sikiliza basi.
Makubaliano.
Sababu ya yeye kuja hapa ni nini? Si ni wewe?
Mimi na huyu tumekubaliana, tukasema twende private, ni kiwanja kizuri kimetulia, tukasema sawa. Tumefika hapa sasa, yeye anapeka unywaji wake ni kata mti hapandi mti, kata mti hapandi mti.
Sasa hayo si mlitakiwa nyinyi mzungumze. Sisi mtu mteja akishatumia, akatumia vinywaji, akatumia chakula, chochote kile ambacho anatakiwa alipe, maana yake anatakiwa alipe hiyo pesa. Kwa hiyo sasa hili swala la kwamba huyu alikuwa anakunywa sana au anakunywa kidogo, itakiwa hilo mlijadili nyinyi wawili. Lakini sisi kwa biashara yetu hapa, subiri kwanza. Sisi kwa biashara yetu hapa, umetumia natakiwa ulipe. Kwa hiyo yote haya blaza, unaweza ukazunguka yote, lakini mwisho wa siku natakiwa ulipe hiyo pesa. Pigia simu ndugu, pigia simu jamaa zako, lakini muhimu zaidi hiyo pesa unatakiwa ulipe.
Sasa unasikia bana, hivi wewe ndo nani hapa private ndo unapafahamu? Eti unapafahamu. Yaani hapa private, si ndio? Nimekuja na huyu. Sasa kwanza ni shilingi ngapi?
Yaani baba anatusumbua
Ni shilingi ngapi?
Sibili yako
mkurugenzi.
Hapo huyu mama unasikia bana, wewe mama ni mkorofi sana.
Sio mkorofi.
Tutaumiza. Huyu mama ni mkorofi sana.
sikiliza basi.
Huyu mkorofi sana.
Sikiliza.
Wewe ni mkorofi sana wewe.
Sasa
Ananitukana matusi ya nguoni.
usilete fujo.
Ananitukana matusi ya nguoni.
Usilete fujo.
Ananitukana matusi ya nguoni.
Nakuitia mlinzi hapa.
Tutakuitia mlinzi.
Yani ilikuwa ni hivi.
Tutakuitia mlinzi, taita polisi.
Yani ilikuwa ni hivi.
Sawa sawa.
Yani ilikuwa ni hivi.
Tukishaita mlinzi hapo nje, atapiga simu polisi. Utaenda selo.
Tusifike huko.
Utaenda kituoni sasa hivi.
Ni kweli.
Sasa usiharibu mazingira ya biashara ya mtu.
Si tupo kazini, unatudharau sana.
Bili yako ni hii hapa. Unatakiwa ulipe shilingi 70,000. Umekunywa Heineken?
Kwanza mimi najishangaa napiga kelele vipi? Mimi na mjomba wangu tajiri. Mjomba wangu ni tajiri. Msinitishe bana, msibabaishe bana. Bili gani hii, bili gani?
Sasa si ulipe sasa.
Sawa, twende kwa mjomba nikalipe. Twende kwa mjomba nikalipe mimi.
Ni wapi?
Twende kwa mjomba nikalipe.
Sasa sisi tena tuko
Ni
Twende kwa mjomba
kwa
wapi? Ni
nikalipe.
mjomba?
wapi?
Nani?
Ni wapi?
Au fanya hivi. Sikiliza, mimi naenda kwa mjomba chapo kidogo na kuja kwa hiyo hela.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Hebu niitieni kijana huko aje aondoke naye.
Hapana.
Aondoke naye, uhakikishe hiyo pesa inapatikana.
Haina shida.
Sawa brother?
Hela gani bana hiyo 70? 70 mimi nalipa.
Haina shida.
Ulipe sasa.
Ila uliniambia una hela.
Sasa nini?
Si uliniambia wewe ni tajiri una hela.
Lipa.
Mimi ni tajiri lakini sio kujitangaza. Unalipa hela kwa ugumu ugumu, sio unalipa hela. Unasikia mjomba, wewe usiite polisi. Mimi hiyo hela nita. Unajua ni private hapa napafahamu. Ni sehemu nzuri sana, kiwanja kizuri. Na nimeshachukua chumba tayari. Nimeshachukua chumba.
Ah, sawa.
Alafu 30. 30. Safi kabisa pale.
Sasa
Unasema?
wewe nenda na mtu kampe pesa urudi, hayo mambo mengine yataendelea. Kama umechukua chumba pia natakiwa ulipe. Kama kuna vitu vingine vifanyike.
Hiyo ya chumba au nikukabidhi hapa?
Alafu kwa akili za huyu anatakiwa analipa kwa cash.
Kwa kweli.
Hey!
Analipa pesa na anatumia kitu.
Eti sasa.
Sasa unasikia? Uende na huyu bwana. Sawa. Kuna pesa anadaiwa shilingi 70,000. Hakikisha hiyo pesa anakupatia unakuja nayo hapa.
Hamna shida.
Sawa?
Sawa.
Yaani mambo ya ujanja ujanja na vitu vingine havitakiwi kuwepo. Hiyo pesa anatakiwa ije hapa.
Hamna shida. Sawa.
Haya.
Kwa hiyo tunaenda na huyu.
Nenda ndio kampe pesa huyo.
Nauli, umempa nauli?
Nauli tena ipi? Gharama zote ni juu yako. Sasa mimi natoaje nauli wakati wewe unatakiwa ulipe?
Mpenzi wangu kuna gari.
Takiwa uende ukampe pesa, nauli ya kurudi unatakiwa umlipie wewe.
Hivi mwana ulichongesha wapi kaka dude kakari? Ni kama hesabu hapa.
Sikiliza. Hebu muhimu kwanza uhai. Kalipe pesa, mambo mengine yatafanyika.
Sasa mimi ni mteja wa private hapa. Wakina nani kujaga hapa?
Ndio, private tunapokea wateja, sawa? Sio kwamba tuna ugomvi na wateja.
Sasa.
Lakini kwa staili yako wewe ndio unachokosea. Lakini sehemu tulivu, tumekuhudumia vizuri na huduma umeifurahia.
Kabisa. Alafu nani hii? Kesho nakuwa hapa. Yaani nataka unitengenezee makenge. Makenge ya samaki.
Makange sio makenge.
Unasema ni ndoa hayo makenge si ndo makenge? Ya samaki. Sasa
Makange sio makenge.
uweke na pilipili nyingi, utengeneze vizuri.
Vyakula vipo. Lakini kabla tujaingia kwenye mambo mengine, nenda kwanza ukalipe hilo deni.
Sawa. Haina shida.
Kalipe kwanza.
Hiyo nalipa hiyo. Hiyo nalipa hiyo.
Ndio. Hii simu sio yako.
Basi sawa, ngoja nikimbie. Yaani mimi mjomba wangu ana hela. Yaani nikifika hapa unapewa tu.
Nenda basi ukalipe.
Sawa.
Nenda ukalipe.
Haya.
Haya.
Sasa usisahau kuweka na chumvi, usiweke nyingi.
Ukija hiyo bili watasikiliza watu ambao wanahusiana na hudumu, watapeleka jikoni, utaandaliwa chakula.
Sawa.
Lakini kilichoko mbele yetu sasa hivi ni kulipa pesa.
Nilikuwa naangalia.
Kilichopo ni kulipa pesa. Nenda kwanza ukalipe hiyo pesa, mambo mengine yataendelea.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Mjomba.
Hii ni shughuli.
Mimi nakwambia hivi, tunakwenda pale unapata hela yako iliyonyooka. Sipendi dharau. Alafu mimi ni tajiri kwa taarifa yako. Mimi ni tajiri. Kubali na kwenda kwa mjomba pale nachukua hela. Unazungumza nini wewe? Wewe mpaka mnifate fate mnibane bane. Angalia hata bango hilo, angalia hata bango hilo. Andika, soma hapa. Hapa ndio kwa mjomba sasa. Huyu ndio mjomba sasa. Wewe huna cha kueleza wewe. Wewe unaeleza kitu gani wewe? Wewe unaeleza kitu gani wewe? Hapa ndio kwa mjomba. Tunataka nikulipe? Tunataka nikulipe? Unazungumza nini wewe? Inuka, chukua hela. Wewe unataka hela? Ngoja uchukue hela. Sipendi upumbavu mimi. Eti mtu nikwambie, unaona saluni ya mjomba wangu hii? Hii ni saluni ya mjomba wangu. Umeona bana? Ingia TikTok, ingia Instagram, nani huyo mwenye nani huyo Instagram, ingia kwenye Facebook, ingia wapi? Wanasuka wasanii wangapi wakubwa wanasuka kwenye saluni hii?
Wanapigwa makeup. Sasa kwa taarifa yako, wewe una ka 70, 70 ni hela gani? 70 ni hela gani? 70 ni hela gani?
Blaza, naona unaniharibia kazi. Unaelewa? Hebu ingia kwa mjomba wako, sijui ndio mjomba wako. Chukua hela basi unipe mimi. Usiniharibie kibarua blaza. Unanielewa?
Kibarua vipi? Mimi nakueleza wewe, huyu angalia mjomba wangu huyu Masaruni anapamba. Si ndio? Nani huyu kwenye masherehe mbalimbali. Mbona bana harusi, sijui makeup za bibi harusi, sijui yani ana sijui ma makeup ya kufanya masherehe mbalimbali, sijui ma makeup ya kusema nani huyu hizi mnaitaga nini? Chicken party. Chicken party anafanya, anapamba uwe una harusi, uwe una nani, anapamba. Wasanii wangapi? Mamovie anafanya makeup kwenye mamovie makubwa makubwa. Wakina nani hawa wasanii hawa wakubwa wakubwa hawa wakina nani huyu Wema kwenye nani huyu Wema kwenye Sepetu sijui na anapamba. Anapiga makeup. Sasa wewe 70 kwenda wewe. Twende ukachukua hela yako wewe. Mjomba. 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 Njoo kidogo mjomba, njoo kidogo mjomba. Kuna mjinga mjinga, kuna mjinga mjinga.
Blaza.
Kapumba pupumba. Wewe una hela wewe una.
Blaza, acha kuniita mimi pumbavu eh.
Nini?
Kuna nini?
Wana huyu ana hela. Mpumbavu huyu. Yaani upumbavu ndio umemleta.
Dadangu, mimi ninachotaka ni hela tu niondoke.
Kuna nini?
Acha kuniita mpumbavu ese.
Nini?
Okay, subiri.
Nipe langu niondoke.
Subiri, kaka subiri. Tuingieni kwanza ndani. Unajua kuna watu sio sana.
Yaani hiyo wewe hiyo hapa kwa mjomba. Hey, mjomba, unaona upumbavu huyu.
Kuna shida gani?
Huyu ana adabu.
Blaza, acha kuniita mimi mpumbavu.
Nini?
Kuna nini?
Ese, hebu nipe langu niondoke.
Mjomba, kuna shida gani? Mbona sielewi?
Basi nafikiri ni shida.
Kuna nini sasa?
Ni kadeni kadogo. Ndio kanachomtoa jasho.
Shilingi ngapi?
Ah, kafu 70 tu. Eti kafu 70.